Ni behind the scene ambayo inakujia kutoka hapa Coco Beach. Karibu sana. Kama bado huja subscribe, hakikisha ume subscribe.
Twende moja kwa moja ndugu mtazamaji, ngoja nikupe utaratibu wangu ambapo kuanzia shoot inaanza mpaka ninamaliza huwa ninazingatia vitu gani. Kama unavyoona huyo ni designer ambaye ndo amemvalisha huyu mteja wangu. Hizi zilikuwa ni picha za pre-birthday. Kwanza vitu ambavyo ninazingatia sana ninapokuwa kwenye photoshoot, ninazingatia sana hali ya hewa kwa maana ya direction ya mwanga na jua linapotokea. Unless otherwise kuwe na mawingu ama jua lisiwepo kabisa, kunakuwa na flexibility ya kutumia mwanga wa nje. Hapo ninatumia speedlight ya Godox 850 Vision Mark II. Kitu kingine ambacho ninachozingatia ni namna ambavyo nina mdirect mteja ili kupata composition nzuri. Kama ulivyoona mwanzo nilikuwa nahangaika, hata kama unavyoendelea kuona hapo ninahangaika kutafuta composition nzuri kupata separation of light, yani kwa maana ya artificial light inayotumia na light, natural light iliyopo au kwa maana ya jua iliyopo. Photoshoot hii imefanyika Coco Beach, Dar es Salaam. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo ninazingatia sana. Quick recap kidogo, nazingatia sana composition. Composition ndio ina tell a story of your photos. Kwa hiyo ni kitu ambacho unapaswa kuzingatia sana. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, hakikisha umesubscribe, kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Mwishoni mwa video hii nimekuwekea matokeo ya picha nilizozipata katika photoshoot hii. Pia hapo kwenye description nimekuwekea social media account zangu. Utaenda Twitter, Instagram na Facebook, utatizama kazi zangu ninazozifanya. Asante sana, muda na wakati mwingine kama huu, mbaki salama.